Salama, kwema? Ha, kwangu ni vizuri zaidi. Sasa nilikuwa nataka nikwambie kwamba ile hati mimi nimeipata. Kwa hiyo kesho tutafanya mpango nije ili unipeleke kwa huyo mtu ambaye anashughulika na mambo ya kubadili jina. Kwa hiyo kesho tutaenda kwa huyo mtu ambaye anahusika na masuala ya kubadilisha jina. Tutaenda kumaliza kila kitu. Kila kitu kiko sawa, yani nakuthibitisha kabisa, yani ninayo iko mikononi mwangu. Yani hapa kilichobaki ni mimi na wewe kukutana na kwenda kwa huyo mtu basi. Nitakuja huko kwako. Nitakufuata. Utanielekeza ni wapi tukutane. Haya, sawa, haina shida. Haya, mchana mwema. Sawa. Halo. Yaani nakwambia shogangu, yani nimevurugwa, yani hata sielewi ni nini nifanye, ni nini niache. Yaani hata sielewi. Si unajua zile hata niliweka ndani, tunaenda kuangalia sasa hivi eti hamna. Nina uhakika kabisa niliweka kitandani. Sasa sijui ni nani aliingia ndani kwangu jamani, kaenda kuzichukua. Ni mimi nimevurugwa mpaka sielewi yani. Hata sisi tunafanyaje sasa? Hebu sikia, tuonane basi tuongee kuhusiana na hili swala, maana mimi nimevurugwa mpaka sielewi. Sijui itakuwa huyo iko ndo kalichukua. Basi sawa, haina shida, mimi nakuja hapo sasa hivi. Sawa. Karibu.
Wewe vipi?
Hamna, nilikuwa tu naweka vitu sawa, maana vilikuwa vibaya. Nilikuwa niko ovyo ovyo.
Unaweka vitu sawa? Mpaka ulipo unaona umeshtuka.
Mimi hapana, hata sijashtuka sana. Ulifungua mlango kwa nguvu sana, ndio maana uliingia kidogo nipate na hofu, lakini hamna kitu, kila kitu kiko sawa. Karibu.
Ah, sawa.
Haya, sawa.
Sasa nimekupa hiyo ahadi kwa sababu wewe nakuamini sana. Wewe rafiki yangu sana, ndio nimekupa hiyo.
Kwa mwanangu.
Mwanangu.
Kuwa na amani.
Halo. Wewe uko wapi? Mimi nipo hapa kwenye chini ya mti huu mwarobaini.
Eh, nakusubiri wewe tu. Haya, sawa, nakusubiri hapa. Fanya haraka. Haya, poa.
Nimekuweka eh?
Watu wenyewe wale viswaswadu wale.
Hamna, kuna vitu nilikuwa naviweka sawa huko nyumbani. Si unajua tena.
Uko tayari?
Hey, hapa niko tayari, tunaweza kwenda.
Twende kukabidhi kwa watu.
Haya, sawa.
Oya jamani, ni aje hapa?
Ah, poa kabisa.
Kwema. Freshi.
Hiyo hiyo.
Naona wapi jamaa umeshtuka mwanangu.
Lazima nishtuke kwa sababu namba ngeni hiyo.
Oya, hey, oya, oya, ana. Huyu ndo madam niliyowaambia.
Ah, ndo huyo
Ndo dili lenyewe hilo.
Sasa jamani, kama ndo hivyo tulikuwa tulivyoongea.
Ndio.
Mhusika ndo huyu mwenye dili lake. Mimi kwa kaa chawa tu. Kwa kila kitu anamaliza huyu. Kwenye masuala ya hela sio nini nini kila kitu yeye huyu hapa. Kwa meza mkamsikiliza upande wake anasemaje.
Dada yetu.
Jamani, kwanza habari zenu.
Ah, sana kabisa.
Mimi kwanza nilivyowaona tu, yaani nilivyoona tu sura zenu sina shaka na nyinyi. Nina imani kabisa kazi yangu mtaiweza na mtaifanya vizuri sana.
Hilo limeisha, yaani hapo ameshafika maskani.
Tena kwa umakini mkubwa. Sasa sikilizeni niwaambieni. Ninachotaka kusema ni kwamba yule mtu mnatakiwa mumuonyeshe adabu kweli kweli. Yaani mumuonyeshe adabu kiasi kwamba akitoka huko akija ajue kabisa watu wakubwa wanatakiwa waheshimiwe.
Yes, hilo limeisha. Hivi utakuwa una picha yake hapo?
Picha yake ninayo.
Hebu.
Lakini sasa huyu hapa.